Mimi kwa majina kamili ninaitwa Mr. Ali Abdurrahmani Mkunda. Mimi fani yangu ni electric engineer, fundi wa umeme. Na hichi kinachofanyika hapa kwenye jengo hili la tunalolifanya hapa hivi sasa, hii ni system ya umeme. Tunafanya ni system ya wiring system. Kwa kitaalam sasa hivi huwa tumebadilisha mfumo wa umeme hususan kwenye magorofa. Kwenye gorofa system ya umeme sasa hivi tunaanzia chini kwenye jamvi. Kabla jamvi ya kumiminwa, sisi tunapitisha bomba zetu kabisa za system ya umeme. Lakini sisi system ya umeme tu tunafanya, bali tunafanya mpaka system ya video, ya TV. Kwa hiyo hapa tuna kazi za aina mbili tunazifanya. Tunafanya system ya umeme na vile vile tumefanya na system ya TV. Hii baada ya kumaliza sisi, kinachofuata sasa ni hatua ya pili, kumwaga jamvi. Kishamwagwa jamvi, kitakachofuata sisi ni kuja kufanya chasing, kutindua kwa ajili ya kuanza kuseti box. Ni kama bomba unazoziona zimenyanyuka hizi. Hii bomba iliyonyanyuka, mathalani bomba kama hii hapa iliyonyanyuka, hii bomba kutakuja kuwa kuna switch. Hii itakuwa ni switch ambayo tunaita ni switch socket. Lakini kuacha switch socket, hii ni ofisi. Hii ni ofisi. Kwa hiyo meza zinaonyesha kwenye ramani yetu, meza za mhudumu zitakuwa maeneo haya. Kwa hiyo tunaondoa lile wimbi la kumsumbua karani au mhudumu wa ofisi hii kuwa na switch, kuvuta kebo pembeni kuleta kwa ajili ya kutumia kompyuta. Kwa hiyo hii bomba unayoiona iliyosimama hapa, hapa patakuwa pana switch ambayo iko chini. Kwa hiyo switch hii itamsaidia yeye kuplug labda kitu kama nani zake, labda anatumia kompyuta ataplug hapa. Lakini hapo hapo atakuwa na reserve ya switch socket pale, na kuna switch socket nyingine itakuwa hapa na switch socket nyingine hapa, pale patakuwa na switch ya mlangoni. Ina maana huu mhudumu akiwa hapa atakuwa na TV yake pale. Na TV hizi unaweza ukaziunganisha kwenye matukio, labda mnaweza mkafanya vikao vya kwa pamoja. Kwa hiyo conference room haina haja ya wote kwenda kukusanyika sehemu moja. Zoezi linafanyika sehemu moja, lakini wale watu wengine wote mnashare.
Kwa jina naitwa Julius Johannes, ni muhasibu katika conference ya NETC, lakini pia ni muhasibu katika jengo hili la ofisi zetu hapa makao makuu. Mbele yenu mnavyoona kazi inayoendelea ni kazi ya system ya umeme ambayo tumeianza kuifanya kwa ajili ya hatua ya awali. Baada ya hapo inafuata ni jamvi. Lakini pia basi sambamba na hilo tumefanya plumbing katika eneo letu hili la ujenzi, ambapo plumbing hiyo basi tumefanya maeneo ya vyooni na pamoja na sehemu ya garden. Basi tukimaliza mchakato huu wa plumbing pamoja na umeme, tunahamia kuweka jamvi. Tukishaweka jamvi basi inakuwa tumeshakamilisha kazi yetu ya ujenzi kwa hatua ya kwanza. Okay. System ya umeme ni kazi imefanyika sasa takriban siku mbili, lakini basi tuna imani ya kwamba siku ya leo kazi hii inaweza ikakamilika. Hivyo basi kuanzia siku ya kesho, siku ya Jumanne, fundi atakuwepo site na ataanza zoezi lingine la upangaji wa mawe sehemu ambapo imebaki, na siku ya Jumatano basi tutaanza rasmi kazi yetu ya kuweka jamvi katika eneo letu hili hapa.